Yeza, too bad for the game. Welcome Chimboni, sehemu ambayo tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii na kitaani pia, mastori ambayo yanakuwa yana trend kuanzia kitaani kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Ni Tavida Mswazi on the MRC, mkali wao ambaye anakuletea zile info moto moto. Sasa kama umeweza kutembelea kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii H Baba, unaweza ukakutana na posti ambayo ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake, video clip ambayo inamuonesha yeye akiwa na baba ambaye alikuwa inasemekana kwamba ni baba wa msanii Diamond Platnumz. Hizi mambo tulizisikia, lakini the end of the day tuliona mama wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Bibi Sandra aliweza kutoa taarifa na kusema kwamba yule mzee Nasibu ambaye tulikuwa tunamfahamu kama babake Diamond Platnumz sio babake Diamond Platnumz, ila babake Diamond Platnumz ni mzee Nyange, na hapo ndipo jina la mzee Nyange likaanza kutrend na kumake headline, kila mtu akawa anajiita Nyange Nyange na Nyange likaweza kuchukua nafasi. Sasa H Baba bwana ameweza kuposti video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha akiwa na mzee Nasibu na akisema kwamba nimempata baada ya kumtafuta kwa muda mrefu. Hebu tujikumbushe hiyo video clip ni hii hapa.
Nilikuwa na hamu ya kukutana naye. Eh bana, aga Shanga.
Sasa hiyo ndo video clip ambayo H Baba aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wakawa wanajiuliza maneno mengi sana, kwa nini H Baba ameweza kumuamua kumtafuta mzee Nasibu Abduli, kwa sababu tuliona hizi mbinge zilikwisha na mambo yalikaa sawa. H Baba mbona anakuja kama anataka kuja kufufua makaburi? Ni kitu gani ambacho atazungumza na mzee Nasibu? Watu walikuwa wanasubiria kwa hamu sana. Lakini baada ya dakika kadhaa pia tuliona H Baba akaposti tena video nyingine akiwa na mzee Nasibu na aliweza kuambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: 2022 umenikutanisha na Mshua mzee wetu, na mkubali sana kiukweli, mzee ananikubali sana. Diamond nimeongea naye ameniambia kitu kimoja, embu nipunguze sindano mwanangu. Nimemuelewa mzee wangu na muheshimu sana. Baba wa mwenzio ni baba yako pia, mimi mzee Abduli ni mzee wangu. Namkubali, ananikubali, ila sindano kwa mwanaye ataki, kaniambia. Nampenda sana mwanangu, asante kwa ushauri mzee wangu. Ananikubali sana, nimefurahi sana, ila sindano punguza, najifikiria. Hii ngoma uliua sana mzee wangu, big up sana. Huu ni ujumbe ambao H Baba aliweza kuuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti ile video clip ambayo inamuonesha yeye pamoja na mzee Nasibu. Sasa watu wakawa wanajiuliza nini maana sindano, sindano ina maana gani? Kwa hiyo mimi kama mimi Mswahili pia nilikuwa najiuliza hayo maswali kutokana na maraia nao walikuwa wanajiuliza na wakiniuliza nini maana sindano. Kwa hiyo nimeamua nimtafute muhusika mwenyewe H Baba aweze kulizungumzia ili sakata zima na nini maana ya sindano. H Baba huyu hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima.
Niambie ndugu yangu bwana H Baba, kwanza heri ya mwaka mpya.
Nawe pia ni jambo la kumshukuru Mungu, Allah pekee ndiye anayejua. Kwa pamoja tujipongeze wote ambao tumevuka 2022, tusisahau kuswali na kila mtu asali, kwa sababu hatujui tarehe wala muda wala saa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, kama umetoboa mshukuru Mungu, pia tukumbuke kusali wote kwa pamoja.
Sawa sawa. 2021 ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa una mambo mengi sana kwa baadhi ya watu, wengine walipata ndoa, wengine waliweza kupata watoto, wengine walifungua biashara. Kwa H Baba 2021 ulikuwa ni mwaka wa aina gani?
2021 ni mwaka ambao mimi naushukuru sana kwa sababu umemrudisha H Baba kwa heshima na ndio msanii namba 2 sasa hivi Tanzania, akitoka Harmonize anapata H Baba sababu ya ukubwa wa wimbo ambao tuliufanya. Unajua watu wanashindwa kuelewa, nataka niwaeleweshe tena. Mkifanya jambo kubwa watu wawili ama watatu na likafanya vizuri likavunja rekodi ambazo zilikuwa zimetangulia, basi wewe ndio msanii ambaye umefanya vizuri katika huo mwaka. Kwa hiyo Attitude kwa kweli ilifanya vizuri na imeendelea kufanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. H Baba kahusika kwenye Attitude. Sasa kama msanii namba 1 Harmonize, namba 2 atakuwa nani?
Okay.
H Baba.
Kabisa. So tutarajie nini 2022?
2022 ni kuombeana heri na dua pia na mwisho mwema, kwa sababu Mazuri mengi yanakuja, ndio maana juzi nilikuwa studio na nikaposti nikamwambia kwa mara kwanza nimefanya ngoma yenye gharama kubwa, nimetumia karibia milioni 5, yaani zaidi ya milioni 5 kurekodi wimbo mmoja studio tu, kukutanisha maproducer watatu sababu ya kazi moja tu.
Yaani ngoma moja tulitumia milioni 5.
Kwa hiyo nimefanya kazi kubwa sana ambayo sijawahi kufanya, kwa sababu tunaishiaga kurekodi kwa 500,000, 200,000, 300,000, 400,000 bure, ofa nini, lakini zaidi ya milioni 5 nimetoa kwa maproducer watatu kufanya kazi kubwa ambayo inakuja soon, inaitwa Tobina. Kwa hiyo ni kwamba nimejifunza goma linaitwa Tobina.
Tobina
Kwa hiyo nimejifunza mengi sana kuhusiana na muziki, na pia nimebadilisha aina ya muziki fulani hivi, yaani naleta ladha fulani mpya kidogo kibongobongo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo 2022 wategemee mazuri.
Lakini pia niliona umeweza kuposti picha ukiwa na baba ambaye alikuwa anasemekana kwamba ni baba wa msanii Diamond Platnumz, lakini baadaye,
Sio ambaye anasemekana mnakosea, mnamkosea mzee wa watu heshima.
lakini wao wenyewe H Baba waliweza kusema kwamba waliweza kuthibitisha, mama Diamond akasema kwamba yule mzee sio baba yake halali Diamond Platnumz. Tuliziona hizi mambo.
No, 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 tusifike huko. Swala ni kwamba yeye aliongea kama kuzungumza tu, lakini mimi nataka niambie kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa baba ni baba, aliyekulea na ambaye hajakulea. Baba yako ni baba yako kulingana na malezi. Mimi unaona, mimi kwa mfano mimi simsemi Nasibu. Kwa mfano mimi baba yangu hakuwahi kunilea, hakuwahi kufanya chochote juu yangu mimi. Chochote unachokijua wewe hakuwahi kuplay part yake hata siku moja. Unajua hilo?
Ndio, nilifahamu ndugu yangu.
Sasa mimi sikuwahi kumchukia baba yangu kwa sababu ye kugombana na mama mimi nilikuwa siyajui nini tatizo wala chanzo ni sababu mimi nilikuwa mdogo. Lakini mimi nimezaliwa sijamkuta baba yangu, na ndio hilo kasheshe ambalo mimi mpaka leo najiita H Baba, yaani baba mimi mwenyewe. Ndio maana huwa hamtaki kuuliza watu majina yanatokana na nini.
Okay.
Yaani baba mimi mwenyewe H Baba. Lakini baba yangu yupo, ni rafiki yangu sasa hivi, namheshimu, ananiheshimu, tunaheshimiana, nampenda, namkubali, kwa sababu na mimi nimekuwa nimeona kwamba kuna vitu hutaki kuingilia kama mtoto. Unatakiwa uplay part yako kama mtoto kwa wazazi wote.
Kabisa.
Hata kama baba alikukosea, hutaki kuingilia ugomvi wa wazazi. Kwa hiyo mimi namshauri Bwana Nasibu, namshauri tu kama kaka yake. Yule ndio baba yake, kwa sababu baba ni yule ambaye aliweza kukulea, aliweza kuweka chakula nyumbani na wewe ukala na ukaweza kuendelea na maisha mengine, na siku nyingine ikaenda ikakupa nguvu ya wewe mpaka kwenda studio, kutafuta studio na kwenda kurekodi. Huyo ndio baba yako.
Okay.
Kwa hiyo mimi namuomba kama kaka yake, kwa kauli aliyotumia kwake ni sahihi, lakini mimi namsihi tu, mzazi ni mzazi, hata akikosea mzazi huwa akosei.
Sawa sawa.
Wasameheane, waendelee na mambo mengine, kwa sababu kama aliplay part yake kwenye malezi bado ni baba yako.
Sawa sawa.
Kama aliplay part yake kwenye masomo yako bado ni baba yako. Kama aliplay part kwenye wewe kuzaliwa kwako akashughulika na wewe, ni mzazi wako. Kama alipambana na maisha yako ni mzazi wako. Kwa hiyo sawa, baba ni siri ya mama siku zote, yaani siri ya mtoto ni siri ya mama. Mama ndiye anajua siri ya mtoto. Kwa hata sisi wengine tunapata baba zetu, lakini mama zetu ndio wanajua. Unaweza kuwa unajipendekeza kwa mzee, mama akaja kuambia tu huyo sio baba yako, na ukakaa kimya. Kwa hiyo hiyo ni siri ya mama. Tuachane na ugomvi wa mama na baba. Sisi kama watoto tusiingize ugomvi wa mama na baba. Tuplay part zetu kwa wazee wetu, kwa wazazi wetu, ndio kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nilichojifunza tu ni kwamba Nasibu hana tatizo na mzee, watu tu ndio wanachonganisha chonganisha, na mzee anamkubali sana Nasibu sana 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 sana. Hata jana aliniambia, mwanangu eti naomba upunguze sindano kwa mwanangu. Kwa hiyo bado mzee ana uchungu na mwanaye, kwamba nipunguze sindano kwa mwanangu, mwache mwanangu afanye kazi yake. Yes.
Okay, tuzungumzie kwenye swala la sindano H Baba, kwa sababu kuna post yako ambayo uliiposti na ukaandika kwamba 2022 imenikutanisha na Mshua mzee wetu, namkubali sana. Kiukweli mzee anamkubali sana Diamond, nimeongea naye ameniambia kitu kimoja, embu apunguze sindano. Sindano mzee alikuwa anamaanisha nini kwa jinsi ambavyo wewe labda alivyokuelezea?
Ni zile issue za mimi kuposti vitu labda ambavyo ni tofauti vinamhusu mwanaye, ama kuzungumza kitu ambacho ni tofauti kuhusu mwanaye. Sasa nasema Mwanangu eti naomba upunguze sindano kwa mwanangu. Kwa hiyo ujue mzee anamkubali mwanae na anampenda sana. Kwa hiyo
Okay, kwa vile vitu ambavyo wewe ulikuwa ukimwataki Diamond Platnumz kumbe vilikuwa vinamgusa mzee Nasibu kwa namna moja ama nyingine.
Mzee alikuwa hapendi. Jana ameniambia ukweli. Na mimi nikamwelezea sababu zangu, nikamwambia ni 1 2 3. Akasema sawa, ila naomba punguze sindano. Mwanangu nampenda sana, napenda mafanikio yake na namuombea kila siku dua mwanangu aweze kufanikiwa. Kwa hiyo mzee bado, yani bado ni kwamba hajajali yale yote aliyosema, sababu yale ni maneno tu. Lakini kila siku mimi naambia kitu kimoja, sisi wote ni watoto wa Mungu. Allah pekee ndiye anajua siku yako na muda wako. Kwa hiyo ni jambo la, kwa sababu kama mtu unaweza kumpa zawadi mtu ambaye sio ndugu yako, humjui wala hakujui, hajawahi kuplay part kwako hata siku moja, na unampa zawadi ya gari. Sasa unashindwa vipi kuplay part kwa baba yako, hata kama ni mlezi ambaye alipambana na wewe amefika mpaka hapo? Hata kama mnataka kuachana, kuna staili ya kuachana. Kwa mfano, ningekuwa ni mimi ndo Nasibu, sawa, ningefanya kitu kimoja cha busara sana ili niweze kuweka topic, yani ile sasa kumfanya mzee apambane na maisha yake na mimi nipambane na maisha yangu. Ningefanya kitu kimoja kwa ushauri tu, na ushauri si lazima. Yes. Angemchukua mzee akamtafutia nyumba, tuseme labda hata ya milioni 30, sababu nyumba zipo hata Kigamboni wapi zipo milioni 30. Akamwambia mzee, hii ni zawadi yangu kwako, kununulia hii nyumba. Mzee angesema asante mwanangu, nakushukuru sana. Cha pili, angetafuta gari walau hata kama ni yuzi ya bei ndogo tu, achana zile gari za bei kubwa, kwa sababu mzee kutembea atembei vizuri kwa sababu bado ana matatizo sasa miguu. Kwa hiyo angeplay part yake, kwa mfano akamnunulia hata gari, hata kama sio milioni 15, milioni 12, hata gari ya milioni 4, milioni 3, milioni 5, zipo tu vidogo vidogo hivi vipo tu, akampa mzee wake. Cha tatu, angeplay part ya kumfungulia ofisi mzee wake na kumpa mtaji ili afanye biashara zake za mitumba, viatu na nini na nini na nini, basi alafu angemwacha. Ingekuwa poa sana. Yaani unajua hata mzee angekuwa ana ofisi anajivunia ofisi, mwanangu ndiye alifanya 1 2 3, viatu vinauza mwanangu ndiye alinunulia mabarua haya, acha nifanye biashara na mimi ili nisimsumbue mwanangu. Kwa hiyo jambo lilikuwa ni zuri sana kibusara kwa wazazi wetu, kwa sababu Nasibu ni mfano tosha kwa vijana wengi wa East Africa, wanajifunza vitu kupitia yeye. Kwa swala mzazi pia ni funzo. Kuna watu watampata Nasibu kama ameweza kutamka baba huyu 1 2 3. Kuna watu watachukua hivyo na wenyewe watawatamkia wazazi wao. Kwa unapokuwa kioo cha jamii, lazima utumie busara na hekima, sababu nyuma kuna watu wengi wanakusikiliza na wanakutazama pia. Kwa hiyo kuna vitu lazima uvibalance, kwa sababu ni mzazi ni mzazi tu, hata ulelewe na anko wako ni anko tu, anapewa pati ya mzazi, anakuwa mzazi pia. Kwa hiyo mzazi atabakia kuwa mzazi tu. Kuna watu hawajai kuona baba zao. Mfano mimi, ndio maana mimi nakwambia mimi ni muhanga na yeye hapo alipo ni muhanga, lakini mimi naongea na babangu vizuri, tunapiga story fresh na nini na nini fresh, japo hakupambana na mimi na hakuhangaika na mimi, lakini siwezi kusema si baba yangu, atasimama kama baba tu, kwa sababu hata awe hana hata mia ni baba tu, hata awe nacho ni baba, asiwe nacho ni baba. Mzazi ni mzazi tu.
Sawa sawa, na nimeweza kupata kukuelewa kile ambacho unachomaanisha hichi baba, hata kwamba akukosee kwa namna gani, baba atabaki kuwa baba tu
kabisa.
Sasa mbali na sindano, ni kitu gani ambacho kingine ambacho labda mzee aliweza kukuambia na au aliweza kukueleza ambacho kinaweza kukaa kinamsumbua kuhusiana na masuala ya maradhi kwa ujumla na makazi?
Sijaongea naye vitu vingi. Mimi yeye alichoniambia tu ni kile bana, mimi nampenda mwanangu Nasibu, nampenda sana mwanangu, naomba umpunguzie sindano mwanangu. Umeona? Na akaniambia mbona wewe huwa ufanyi interview kwa mwanangu? Nikamwambia wapi? Nikamwambia Wasafi. Nikamwambia hawajaniita. Hawajaniita. Mimi sina tatizo na mtu yoyote, sababu mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo sina tatizo na media yoyote, sina tatizo na mtu yoyote.
Sawa sawa. Hivi ni wewe ndio uliyemtafuta mzee ama mzee ndio alikutafuta mwenyewe?
Hapana, mimi na mzee tumekutana.
Okay. Ilikuwa ni maeneo gani kwani?
Hadi maeneo ambayo sasa nikaribia na kwake. Na mimi kwa siku kama sasa nakaa kule. Nilikuwa napita mitaa ya Kagera.
Sawa sawa.
Nikakutana na mzee, mzee ni mcheshi sana, mtu wa story yani sana yani I say yuko poa sana. Sana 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 sana.
Vipi kuhusiana na afya yake kwa ujumla kwa hivi sasa, unamuonaje mzee? Ameweza kurecover na sasa hivi yuko strong? Kwa sababu tulikuwa tunasikia kwamba mzee kuna anasumbuliwa na maradhi.
Hapana, mzee yuko vizuri na anaendelea vizuri. Tatizo sasa la miguu hilo sasa linafahamika tu, sasa ni jambo ambalo linajulikana. Mimi nadhani hivyo vitu vingine Bwana Nasibu atavimaliza vyote, kwa sababu yani naamini atavimaliza vyote, yani sababu mzee anapomkubali Nasibu, mimi mwenyewe nimeshangaa, kwa sababu nilijua ataongea tofauti, lakini hapana, mimi nampenda sana mwanangu, hebu naomba upunguze sindano mwanangu yule, mimi namkubali sana na nampenda sana.
Sawa.
Kwa hiyo yani ni jinsi gani mzee anafundisha wazee wengine au wazazi wengine kwamba mtoto hata kama akikosea usichukie, usiwe mtu wa kupaniki na nini, mpende mtoto wako hata kama yeye kuna tofauti, lakini wewe mpende tu. Mzee akamkubali sana sana, hadi mimi kuniambia vile nikasema kweli Nasibu kweli, lakini hata ukimwangalia jamaa wanafanana sana, yaani kiukweli mimi tu sitaki kuingilia mengine, lakini mimi ninapomuona.
So huyo ndo H Baba bwana, kama umeweza kumsikia na ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya sindano and stuff like that. So wewe unalipi la kuniambia kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukizungumza H Baba? Basi drop your comment kule YouTube, ila usisahau kusubscribe, lakini pia tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote sisi tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni BONA Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline sehemu mbalimbali. Ni Tavida Mswazi on the MRC, vitu tengeru pemberu.